Bila shaka hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma. Yes, ikiwa lengo letu ni kukuhabarisha, hii leo tumesafiri toka katika makao makuu ya mji wa Serengeti, mji wa kiutalii, mpaka katika wilaya ya Rorya, na hapo basi tumeweza kuyafahamu mengi ambayo yalikuwa yamejificha. Bila shaka mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com, ni fursa yako kuyafahamu ni yapi tuliyokutana nayo katika mji na wilaya ya Rorya. Ndani ya wilaya ya Rorya upo mto unaojulikana kwa jina la Mto Mori, ambao umekuwa ni kikwazo na changamoto kwa wananchi wanaopakana na mto huo ambao unaunganisha vijiji viwili katika wilaya ya Rorya. Imekuwa ni changamoto ya vifo kwa watu na mifugo ya wakazi hao. Lakini basi halmashauri ya wilaya ya Rorya imeamua kujenga daraja la mfano katika mkoa wa Mara ili kuondolea wakazi wa maeneo hayo changamoto hiyo ya mifugo na baadhi ya watu kupelekwa na maji. Naye mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Isa Chikoka ameahidi wananchi kwamba utekelezaji wa daraja hilo utakamilika hivi punde. Nao wananchi wamepongeza juhudi za serikali kwa namna anavyoendelea kutatua changamoto vijijini. Endelea kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma.
Kwa hiyo mwaka huu tunasema, sisi tunasema hivi, si ndio? Watu wote tuseme hivi, mwaka huu tunakwenda na majimbo, tunakwenda kushuhudia utiwaji wa saini wa mradi wa majengo ya madaraja mawili, daraja la Mto Mori lakini na daraja la mto wa Mai. Hii ni historia sana kwa wilaya ya Rorya. Jambo linalofanyika ni kubwa na ukubwa wake unatokana na mambo yafuatayo. La kwanza, ujenzi wa haya madaraja ambayo yanaambatana na ujenzi wa barabara unakwenda kuunganisha tarafa zetu mbili, unakwenda kutatua changamoto za kiuchumi. Tumeshuhudia asilimia kubwa ya wananchi wa wilaya hii ya Rorya, wengi wa maeneo haya shughuli zao kubwa ni ufugaji. Jamani, uongo kweli? Kwa hiyo ilikuwa changamoto, mifugo inafia kwenye huu mto. Lakini hata juzi nimefika, nilihuzunishwa sana kuona kifo cha kijana mdogo, kijana wetu amepoteza maisha katika mto huu. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kusema changamoto za kiusalama katika wilaya hii ya Rorya, katika eneo hili la Mto Mori, sasa basi. Wote tunasema changamoto sasa basi. Lakini kipekee tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Katika wilaya yetu ya Rorya, Mama Samia anaendelea kutuheshimisha, lakini ameendelea kutufanya tutembee kifua mbele. Ndugu zangu, niseme nisiseme?
Sema.
Kwa upande tu wa TARURA, bajeti miaka iliyopita ilikuwa ni milioni 690, tukawa tunagawana gawana vipande. Lakini Mama Samia ameingia katika wilaya ya Rorya, upande wa TARURA peke yake tumepata shilingi bilioni 3.4. Nani kama Mama Samia? Mama Samia oye!
Oye!
Oye! Mchirobo safi. Ndugu zangu, nataka nisisitize mambo makubwa mawili. La kwanza, umuhimu wa uwepo wa haya madaraja.
Kubwa, jambo la msingi, wanaotakiwa kunufaika kwa ajili ya kupata ajira za muda mfupi wakati ya ujenzi huu unaendelea ni wananchi wa hapa. Kwa hiyo cha kwanza lazima nyinyi mpewe kipaumbele, lakini jambo la pili, nyinyi wenyewe ndiyo muwe walinzi namba moja wa kuhakikisha kwamba mnalinda mali na mnalinda huu ujenzi ambao unaendelea hapa. Wangapi watakuwa walinzi wa ujenzi? Hiyo ndio roli ya
Mama ametuheshimisha watu wa Kirogo kwa niaba ya kata nyingine na tarafa nyingine kushikilia huu mradi mkubwa wa fedha nyingi ya kipekee katika wilaya yetu ya Rorya, kwamba katika mfumo wa barabara na mifumo ya ujenzi wa madaraja hatujawahi kupata toka uhuru Rorya hii kwamba tuna mradi wa bilioni 1 kuendelea. Ni Kirogo sisi peke yetu, tujipigie makofi. Hii ni heshima.
Ndugu wananchi wenzangu, kama alivyotangulia kusema wenzangu wote pamoja na mheshimiwa diwani, ni kweli hapa kuna changamoto na tunaishukuru sana serikali. Tumefikisha changamoto, serikali imesikia, na leo hii tunasaini mkataba. Huu mkataba tunajenga daraja lenye mita 16 na upana wa mita 7, lakini ni aina fulani ya ujenzi ambao ni tofauti kidogo na haya ambao tumeshazoea. Hii tunasimika nguzo chini mita 10 kutoka pale kwenye maji kwenda chini mita 10. Kwa ni daraja ambalo litakuwa ni daraja la mfano kwa TARURA ndani ya mkoa wetu wa Mara. Huu mkataba wetu utakuwa na thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 449 702 na shilingi 7. Hiyo ndio thamani ya mradi wetu. Tutajenga daraja hapa, tutajenga maboksi kule na barabara za maingilio mita 100 huku na mita 100 upande wa pili kwa kiwango cha changarawe. Nani kama mama? Ombi langu kubwa kwenu, tushirikiane, tuendelee kushirikiana ili mkandarasi afanye kazi yake kwa wepesi. Mambo ya wizi tuachane nayo, tumpe ushirikiano.
Pokea vizuri kwa sababu ili mto huu imetupa janga kubwa sana, imeua watu, yani watu meenda, mifugo nao inakufa, yani
Asante. Lakini kipekee sasa, wakati tunaelekea ukingoni, niwaambieni jambo moja.
unakuta watu wakivuka, saa zingine wavushaji unakuta wapo, abiria wanakwama wasiweze kuvuka.
Alizungumza hapa mheshimiwa diwani yenu, si ndio? Makofi ya kipekee sana kwa Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, mbunge.
Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu Mama Samia Suluhu alipotufanyia wema kuja kutuwekea daraja.
Jamani, Chege jembe si jembe?
Kwa jina naitwa Jennifer Paulo,
Na ni mtu ambaye tunashirikiana naye vizuri.
mkazi wa kijiji cha Mamaya.
Leo litakiwa awepo, lakini kuna changamoto za hapa na pale, lakini mimi niwaambieni, anawasalimieni na yuko pamoja na nyinyi.
Nashukuru kwa sababu naona tumepata daraja. Tulikuwa na changamoto sana.
Kwa hiyo wakati tunaelekea ukingoni, sisi ni wauza duka, nimkaribishe mwenye duka aseme maneno machache.
Changamoto iliyokuwa nayo kwa sababu watu walikuwa wanakufa hapa, si watoto, si watu wazima, si wanawake, sio mifugo.
Karibu sana mwenye chama.
Kuna mashamba huku ng'ambo, ukitaka kwenda kulima, yaani maji yakiwa yamejaa huwezi kwenda kupalilia, bidi mashamba yanakaa, huwezi kwenda kupalilia.
CCM oye! Logo safi zangu, mimi nitashukuru kwa niaba ya chama.
Yaani changamoto kubwa sana.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.